Karibu kwa wenzetu wa Coastal Union. Wametuambia kama sisi ndio wenyeji wa mchezo, sasa tunahisi kama hapa tuko kwetu. Sasa karibu kwa Juma Mgunda na timu yake. Tukielekea kwenye mechi ya kesho, sisi hiyo mechi tumeiandaa kwenye vitu viwili. Kitu cha kwanza ni psychological, kuonesha wachezaji kama mechi ya kombe iko tofauti sana sana na mechi ya ligi. Hatuwezi kukaa tukasema oh, tumefunga kwenye mechi ya ligi goli 3-0, sasa tunaenda kufunga mechi tena. Hapana, tunajua kama mechi itakuwa ngumu, dakika 90, maybe extra time, maybe even penalty shootout. Hiyo yote unapasha kuitia kwenye mizani. Sasa mechi ya ligi, mechi ya kombe iko tofauti, mazingira tofauti, na tulishagaona mtu mwenye hawapatii uwezo wa kufunga mechi ya fainali mara mingi sana, mara mingi yenja naibukaga na ushindi. Sasa kwa hiyo tunaingia kwa mchezo wa kesho na tahadhari kubwa, na tunamheshimu mwenzetu, mtu mwenye amefika fainali amefanya kazi kubwa sana. Kingine kitu ni naweza sema kama physically tumejitahidi kupumzisha wachezaji. Tumekuwa na season ndefu, season ngumu, pressure mingi, na ndio maana hii mechi inaisha kama ya Mtibwa Sugar. Tumejitahidi ku rotate juu tutafute kwanza wachezaji waingie kwenye huu mchezo wa kesho wako mental, mkichwa wako fresh, physically wako fresh, na tuna imani kama kesho tutakuwa vizuri. Sasa kwa hizo parti zote mbili, recovery sana sana tunatumia recovery juu tumecheza mechi Jumatano, kesho ni mechi ingine. Wachezaji wanafaa recovery, wanapumzika juu tunaamini kama wamechoka, ndio maana wamoja hawakupata performance nzuri katika hizi mechi za mwisho mwisho, lakini last game kesho, last game kila mtu anapaswa kutia 100% ya kwake, afu tuangalie matokeo jinsi atakuwa. Asante.
La qualité et l'intensité des matchs parce que les joueurs, une fois ils sont chauds, ils aiment bien ce genre de température.
Ni kweli, lakini sisi tunaamini kama hii weather ya huku inatusaidia sana, inatusaidia juu mwili wa mtu kwa kusema urecover mbio mbio, unataka fasi ya hivi penye pako hewa ya naweza sema ya ubaridi. Pale ya kutoka kwenye ubaridi unaenda kwenye joto, bora utoke kwenye joto unakuja kwenye baridi, na tunaamini kama performance itakuwa nzuri kuliko wakati kwenye hii weather ya hivyo. Wachezaji wote wako vizuri kuelekea mechi ya kesho, kutoa tu Yakuba mwenye alikuwa kwenye majeraha ya muda mrefu, lakini yeye pia ameanza mazoezi. Tunaamini kama siku za usoni atakuwa vizuri na yeye.